Platnumz anazidi kuonyesha ukubwa wake wa mafanikio nje ya bara la Afrika, au sio? Tunaelewa kwamba usiku wa kuamkia leo majira ya saa 8 za usiku, lakini kwa saa za Marekani pale ilikuwa ni majira ya saa 1 za usiku, Diamond alipata bahati ya kupanda kwenye jukwaa la Hot 97 Summer Jam ambalo linafanyika kila mwaka mwezi Juni, ambapo ni majira ya kiangazi pale Marekani. Lengo la jukwaa hilo ama lengo la tamasha hilo ni kusherehekea mafanikio ya wana hip hop pamoja na wana R&B wa Marekani, ambapo wanakutana kwa pamoja baadhi ya mastaa and then kuperform pale jukwaani. Na tunaelewa kwamba Diamond amefanya show ya kikubwa na amefanya pia mauaji kwenye hiyo show, lakini jambo kubwa ambalo amelipata pale Marekani, nazungumzia jijini New York, amekabidhiwa tuzo ya Diamond Play Button kutoka YouTube ambayo inatolewa kwa chaneli zilizofikisha ama kupata subscribers milioni 10. As we know, Diamond siku za hivi karibuni alipata subscribers milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube na ndio msanii wa kwanza kabisa kwenye jangwa la Sahara kufikisha subscribers hao milioni 10 kwenye YouTube, ikiwapita kina Burna Boy, kina Davido, kina Wizkid, kina Rayvanny, kina Harmonize, kina Zuchu na wengineo, au sio? Na kama tunavyoelewa ni kwamba mafanikio hayo yamekuja kutokana na anavyowekeza mziki wake, lakini pia video zake ambazo zinafanya watu washawishike kusubscribe hiyo channel yake ya mjini YouTube. So Diamond amekuwa ni msanii wa kwanza na amekabidhiwa hiyo tuzo pale jijini New York, nazungumzia nchini Marekani. So Diamond anaungana na wasanii wachache sana kutokea bara la Afrika ambao ni moja kati ya wasanii ambao wamepata hizo tuzo, ikiwemo Said Lamjarred, Soul King, lakini pia Mohamed Ramadhan. So ni blessing pia kwa Simba la Masimba, anaendelea kuwakilisha vyema kabisa mziki wake wa Bongo Flava out of the country pamoja na ukubwa wake kwenye mtandao wa YouTube. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X na Baluza at Cawabe Media.